Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Hizi ni endelezo za historia ya Afrika na viongozi wa Afrika. Je, unamjua kiongozi aliyeshika hatamu za uongozi wakati akiwa na umri mdogo? Si mwingine isipokuwa ni Al Hajj Omar Bongo Ondimba wa Gabon. Alhaji Omar Bongo Ondimba mnamo Disemba mwaka 1935 hadi Juni tarehe 8 mwaka 2009 alikuwa rais wa nchi ya Gabon tangu mwaka 1967. Baadhi ya marais barani Afrika, Bongo alishika uraisi kwa muda mrefu kabisa. Alimfuata Leon Mba akiwa na umri wa miaka 31 tu. Wakati ule alikuwa rais kijana kabisa duniani. Jina lake la kuzaliwa lilikuwa Albert Bernard Bongo. Kiongozi huyo mwanzoni alitambulika kama Albert Bernard Bongo kabla ya baadaye kusilimu na kuitwa Omar Bongo. Baada ya kumaliza masomo yake ya awali ya sekondari mjini Brazzaville, Bongo alianza kazi katika shirika la umma lililokuwa likishughulikia na masuala ya posta na simu, lakini baadaye alijiunga kwenye mafunzo ya kijeshi na utaratibu ukawa mwanzo wa kujikita kwenye siasa. Al Hajj Omar Bongo alivunja rekodi ya kuwa rais aliyekaa muda mrefu madarakani kuliko rais yoyote barani Afrika. Rais huyo alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 73 tu, ambapo ameiongoza Gabon kwa miaka 42. Bongo alijiunga na serikali ya Gabon mwaka 1965 na mwaka 1967 akawa makamu wa rais, ambapo mwaka huo huo akashika hatamu ya kuwa rais wa nchi hiyo kufuatia kifo cha ghafla cha Rais Leon Mba. Bongo aliingia madarakani, alijenga utawala imara ambao ulinufaika zaidi baada ya kugunduliwa kwa mafuta nchini Gabon, ingawa utajiri wake ulinufaisha idadi ndogo ya watu wanaokadiriwa kuwa milioni 1.5, kitu kilicholeta lawama kubwa kwa kiongozi huyo. Rais huyo alifariki dunia wakati akipata tiba ya saratani jijini Barcelona nchini Hispania. Rais Bongo aliaga dunia takriban miezi mitatu baada ya kifo cha mkewe Edith Louise Bongo Ondimba mwenye miaka 45. Alifariki dunia tarehe 14 Machi mwaka huo wakati akipata tiba mjini Rabat nchini Morocco. Bongo na Edith walifunga ndoa mwaka 1990. Edith aliuguzwa kwa miezi kadhaa nchini Morocco na umma haukutangaziwa sababu ya kifo chake. Edith alikuwa binti wa rais wa Kongo Denis Sassou Nguesso. Mwanaharakati huyo wa mapambano dhidi ya ukimwi alikuwa mke wa pili kwa Bongo. Mke wa kwanza wa rais huyo alikuwa Josephine Nkama. Habari za kifo cha rais huyo wa Gabon zilikuja wiki chache baada ya mahakama nchini Ufaransa kutaka kufanyiwa uchunguzi juu ya mali ya Rais Bongo nchini Ufaransa. Uchunguzi kama huo pia utafanyiwa mali ya rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso na rais wa Guinea ya Ikweta Teodoro Obiang Nguema. Shirika la kupambana na rushwa Transparency International taji la Ufaransa liliwalaumu viongozi hao kwa kutumia fedha za umma kununua manyumba katika nchi za nje na pia kununua magari ya kifahari, madai ambayo viongozi hao wameyakanusha.
Ripoti iliyotolewa na serikali ya Gabon ilisema kuwa ilithibitisha kuwa Rais Al Hajj Omar Bongo alikuwa amelazwa katika zahanati moja nchini Hispania, lakini haikutaja chochote kuhusiana na maradhi ya saratani, baada ya madai kuwa Rais Bongo alikuwa akiugua saratani ya utumbo. Pia ripoti hiyo ilisema kuwa kiongozi huyo hajafanyiwa upasuaji wowote na kuvilaumu vyombo vya habari kwa kueneza uvumi wenye lengo la kuvuruga nchi ya Gabon. Akiwa ziarani nchini Cameroon, waziri wa Ufaransa Francois Fillon alisema kuwa Rais Bongo alikuwa katika hali nzuri hadi kufikia mapema hapo jana. Mnamo tarehe 6 mwezi huo, Rais Bongo aliyetawala Gabon kwa miaka 41 sasa alisema kuwa angesitisha kwa muda shughuli zake ili kupumzika na pia kuomboleza kifo cha mkewe aliaga dunia mwezi wa Machi mwaka huo. Mkewe Judith Louis Bongo ambaye ni mtoto wa rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso aliaga dunia nchini Morocco akiwa na umri wa miaka 45 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Habari kutoka afisi ya rais zilisema kuwa Rais Al Hajj Omar Bongo alipatwa na mshtuko baada ya kifo cha mkewe. Hizi ni historia za viongozi wa Afrika na nchi ya Afrika. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tunakuomba mtazamaji na msikilizaji, subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.